Shomari Kapombe ni beki wa kulia mzawa ndani ya Simba ambaye pia jina lake limetajwa kwenye majina ya wachezaji 27 ya wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars chini ya kocha mkuu Etienne Ndayiragije ambaye amesema kuwa wanaamini watatoa ubingwa wa ligi kuu ambako Simba ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara ambako walitwaa msimu wa 2019 na 20 18 19, na hivyo pia wakitaka kupambana kuweza kutoa katika msimu huu mwingine wa 19 na 20 ya kucheza mechi kadhaa kuweza kuona jinsi na namna ya kufikisha jumla hizo alama za kuweza kutoa ubingwa. Mara baada pia ya mchezo wa Novemba 7 kwenye mchezo dhidi ya Young Africans kulazimishana sare ya kufungana bao 1-1, inabaki nafasi 3 na points 20 ambako Simba ndo alama walizonazo ikiwa imetofautiana alama 4 dhidi ya Yanga ambayo wako nafasi ya pili juu yao, ikiwa ni mchezo mmoja na sare moja, lakini iliyoko juu kabisa ni Azam mwenye alama 25 ikiwa ni tofauti ya alama 5 dhidi ya Simba. Kwa mechi zote 10 ambazo Simba ilikuwa imecheza, Kapombe ni chaguo la kwanza la kocha Sven Vandenbroeck raia wa Ubelgiji, na alitumia jumla dakika 824 msimu uliopita, wakati Simba ikitupia jumla mabao 78, alihusika kwenye mabao 6 ambako alitengeneza jumla ya pasi 6 za mwisho zilizoleta mabao, lakini katika idadi hiyo ya mabao ambayo yamefungwa na mpaka hivi sasa ukiangalia Simba ndo timu pekee ambayo inaongoza kwa kufunga mabao mengi kwa maana kwenye ligi kuu Tanzania bara mpaka hivi sasa ikifunga mabao zaidi ya 17 katika michezo 10. Shomari Kapombe anasema tuna kazi kubwa ya kufanya kwetu sisi wachezaji kutimiza majukumu yetu ndani ya uwanja. Lengo letu ni kuona tunatoa ubingwa na hilo linawezekana. Ni lazima tushinde mechi zetu zote ambazo zimesalia. Kikubwa nawaambia mashabiki waendelee kutupa sapoti katika kazi yetu, kwani uwepo wao uwanjani unatuongezea nguvu, na hicho ndicho ambacho kimekuwa ombi lake kwa mashabiki kwa kile ambacho kimeendelea na kile ambacho kinaendelea kwa kiasi kikubwa kwa kipindi chote na katika michezo inayofuata, kwa jinsi na namna ambavyo yeye anatazamia, kwa maana ya uwepo wa mashabiki ndo nguvu kubwa ya kuweza kuwapa ongezeko la mapambano zaidi. Tumeshuhudia kwa kiasi kikubwa jinsi na namna ambavyo baadhi ya vitu vimekwenda, wakipoteza michezo miwili, wakitoa sare 3, kwa maana ya sare ile waliotoa Morogoro dhidi ya walikuwa ni Mtibwa. Baada ya hapo wakatoa sare dhidi yao na Yanga ikiwa ni sare nyingine, lakini michezo waliopoteza ni Tanzania Prison pamoja na mchezo wa Ruvu Shooting. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani hizo sare zimeendelea kuwepo, na kwa kiasi kikubwa wanataka kutumia nguvu kubwa zaidi sasa hivi kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwenye michezo iliyosalia ambayo pia inafuata, ili kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kuendelea kukaa kwenye lengo lao lile lile la kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia ukitazama kwa kiasi kikubwa katika kikosi bora cha mchezo umemweka ama unamweka mtu kama Kibwana Shomari na kuangalia unamwacha achaje pia Shomari Kapombe kwa maana ya yale ambayo anachukua nafasi. Ni uamuzi ambao shabiki wa Simba hawezi kuelewa. Class ya Kapombe ni kubwa mno, lakini tupime mizani yao. Ni kweli Kapombe alicheza vizuri na walifanya mtihani tofauti sana namna ambavyo Shomari Kapombe alikuwa akipandisha mashambulizi na hata linaenda kufungwa goli la mwisho kwa upande wa Simba lile la kusawazisha dakika 86. Ukimwangalia Shomari Kapombe ndiye alipiga ule mpira ambao ulireflect ukatoka nje ama ulimgonga ule Bakari Nondo Mwamnyeto ukatoka nje, baada ya hapo ukaenda kupigwa kona, ndipo lilipoziliwa bao. Lakini kumekuwa na wakati mzuri sana kwa mtu kama Shomari Kapombe ambaye kila uchwao amekuwa ni beki anayezungumzwa kwa kile anachokifanya, mapambano, lakini kujituma kwake ni moja kati ya mabeki class sana kwa wakati wote uwanjani, na huenda hii pia ikawa imemwongezea kitu kingine cha ziada kwa maana ya kuipata ama kuitwa kwenye timu ya taifa bila kikwazo cha aina yoyote ile, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo Mara zote alikuwa akipandisha, anapopandisha mashambulizi, anavyokaba, spirit yake uwanjani imekuwa ikiongezeka kila siku, na huenda pia ikaendelea kuwepo kwa mara zote. Mtazamo wako kuhusiana na mtu kama Shomari Kapombe ni upi, kwa maana ya namna ambavyo amekuwa akicheza? Mtazamo wako unamuonaje na kila ambacho kimekuwa ukikishuhudia katika mapambano tofauti tofauti, lakini pia uwezekano wake wa kupanda na timu, kuipandisha mashambulizi na mengine mbalimbali. Nafasi kubwa pia kunijuza hayo, kwa maana ya kunielezea kile ambacho unafikiri kwa mchezo husika, namna ambavyo alikuwa akikaba, namna ambavyo alikuwa akipandisha mashambulizi na tahadhari kubwa pia ambayo alikuwa akiichukua pale ambako ukimwangalia mtu kama Dindram Nchimbi alikuwa anacheza upande wake, alikuwa na spidi ya kutosha kuweza kuona jinsi na namna ambavyo mambo yalikwenda na shughuli nzima pia kwa namna ambavyo alikuwa akipanda na kutengeneza mashambulizi ya kuweza kuimarisha na kuiweka timu juu muda wote, kwa maana ya hali halisi ya kile ambacho kimeendelea kuwa sehemu ya matokeo husika ya mchezo wenyewe. Lakini kumbuka, kwa hichi ambacho kinaendelea sasa hivi hawastahili kupoteza mchezo mwingine. Kinachotakiwa sasa hivi ni kushinda michezo yao ili kuweza kumsubiri mtani, kwa maana ya Yanga, yeye naye apoteze, kwa maana ya Simba endapo kama atafanikiwa kushinda michezo yake ambayo imesalia, atakuwa na kazi moja tu ya ziada ya kumwombea mabaya mtani wake wa jadi. Endapo kama akipoteza mchezo moja ama miwili, manake walingane waanze kukimbizana sasa kwenye kutafuta nafasi tofauti tofauti, kwa sababu tayari wakishapeana gap itakuwa na wakati tofauti tofauti. Michezo mitatu ambayo zinakuja kwa timu za Simba, Azam pamoja na Yanga. Simba michezo yao mitatu ambayo inafuata, wana mchezo dhidi ya Coastal Union ambao wanasafiri kuwafuata Coastal Union. Wana mchezo dhidi ya Dodoma Jiji pale Dodoma. Wana mchezo dhidi ya KMC ambao utachezwa Dar es Salaam, wenyeji wote kwa maana utachezwa kunako uwanja wa Uhuru. Lakini Yanga michezo yao mitatu, Yanga wana mchezo dhidi ya Namungo, atasafiri kumfuata Namungo Ruangwa. Wana mchezo dhidi ya Azam, utachezwa pale Azam Complex. Wana mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Hiyo ndio michezo mitatu ya Yanga. Azam wana mchezo dhidi ya Yanga, wana mchezo dhidi ya KMC, wana mchezo dhidi ya Biashara United, na utaona ni kwa kiasi gani ratiba hiyo ilivyokaa. Simba na mchezo dhidi ya Coastal Union, Dodoma Jiji pamoja na KMC. Yote Simba wanacheza ugenini, lakini Yanga wana mchezo dhidi ya Namungo. Namungo atakuja Dar es Salaam, lakini wana mchezo dhidi ya Azam pale Azam Complex, lakini Yanga watakuwa nyumbani dhidi ya JKT Tanzania, lakini Azam watakuwa na mchezo dhidi ya Yanga wakiwa nyumbani, KMC, lakini pia Biashara United. Hii michezo inaweza kuwa na majibu sahihi ya nini kitakachoendelea mara baada ya kumalizika kwa hii michezo yetu. Macho na masikio kuweza kuona na kusikia kile kitakachochukua nafasi katika mchezo huu. Wakati huo msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, top 3 ni Azam anayeongoza akiwa na alama 25 mara baada ya kucheza michezo 10. Nafasi ya pili ni Young Africans mwenye alama 24 mara baada ya kucheza michezo 10. Simba nafasi ya tatu michezo 10 ana alama 20, akiwa amepitwa alama 5 na Azam, amepitwa alama 4 na Yanga. Kwa hiyo wote kwa pamoja ni kwa namna ambavyo msimamo mara baada ya mechi dhidi ya Yanga pamoja na Simba ambayo imeleta matokeo ya aina hiyo. Mtazamo wako ni upi? Simba na nafasi bado ya kutoa ubingwa ama ubingwa unaoona unaelekea upande gani? Jangwani ama pale Azam Complex kwa lambalamba wa Chamazi? Nazungumzia Azam. Mimi naitwa Kevin Novat, hakikisha kwamba una subscribe ili kuendelea kupata uhondo wa taarifa hizi katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani.